Na tunaanza katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo wadau katika sekta ya usambazaji maji wanakamilisha kongamano la kutafuta mbinu mwafaka za kuzuia wizi wa maji mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu.
Inaarifiwa kuwa mabilioni ya pesa hupotea kila mwaka kupitia wizi wa maji. John Wanyama anaungana nasi moja kwa moja kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Tueleze uhalifu huu John Wanyama, kama unatupokea, unatekelezwa vipi na mpaka kufikia sasa kumekuwa na njia zozote za kukabiliana na wale wahalifu wanaotekeleza masuala ya wizi wa maji katika kaunti hiyo?
Wanaosema husema kwamba maji ni bidhaa muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Ndiposa hii leo washikadau katika sekta hii ya usambazaji wa maji wamekongamana hapa mjini Eldoret kuhakikisha kwamba wanaweka mbinu na mikakati mwafaka ya kuhakikisha tu kwamba maji yanatumika vizuri na yasiibiwe, kwani wanasema kwamba kulingana na shirika la Eldowas wanasema wao wamepata hasara nyingi kwa sababu ya watu wengi tu ambao wanaiba bidhaa hii muhimu, lakini wanasema kwamba wamekuja na mbinu ambayo itahakikisha kwamba watakuwa wanajua ni nani anaiba maji, ni nani halipi maji, kuhakikisha kwamba bidhaa hii inawafikia Wakenya wote ama wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu mahali popote walipo.
Kulingana na ile Impact Report 14 ya 2022 ya Water Service Regulatory Board, Kenya inapoteza pesa karibu bilioni 11 kupitia wizi wa maji ama maji kupotea kupitia leakages ama kupitia pia zile pipelines ambazo zimejengwa ambazo hazikuwa na quality yenye inatakikana. Hapa Eldoret tunapoteza karibu asilimia 39 kila mwaka. That is about 450 million Kenya shillings every year.
We also give and provide solutions. So pahali engineers wanapatanga shida on non-revenue water, pahali wanataka expertise kwa engineering, we also get support from our partners like Israel. We send them the whole detail. Kutoka hapa wao wana analyze what needs to be done, how it's to be done, and they give you the right advice.
Hii project ya meters ambazo ni smart, ambazo sio lazima uende usome physical kama zile za kitambo zinaitwa mechanical. Hizi ni meters ambazo unaweza fuatilia kwa ofisi vile customers wanatumia maji.
Hii yote exercise ambayo tunafanya ni bure. Reason being because we are actually giving back-end support. And Israel has been giving us back-end support. We are also getting back-end support from China, from LESO, our partners, on the technology of water, sanitation.
Tuko na shida ya upungufu wa maji.
Naam.
Ile maji ambazo tuko nazo hapa ni lita milioni 43 na Eldoret inahitaji lita milioni 60. Kwa hivyo already kuna upungufu na that is why tumeanzisha hii program ya Linda Maji Mtaani. Hata police stations tulipata ingine tatu wanatumia maji free, na tukaongea na hawa ni watumishi wa serikali, walisema walikuwa hawajui, lakini tumeweza kuongea na hawa na wamecomply. Because niliwaambia sasa, kama ni nyinyi mmechukua hii maji, sasa nani atashika nani?
Na asante sana ndugu yangu. Hii ni swala la kusikitisha ama la kuchekesha pia kwamba maafisa wa polisi pia wanajipata katika hali hii ya wizi wa maji, lakini ni jambo la kusikitisha kwamba wale mabwenyenye katika eneo hili ama kaunti hii ya Uasin Gishu ndio wanajihusisha sana na wizi wa bidhaa hii muhimu, jambo ambalo kampuni hii ya usambazaji wa maji katika kaunti hii ya Uasin Gishu Eldowas wanasema kwamba limewaletea hasara kubwa, ndiposa wamejipata hapa hii leo kuhakikisha kwamba wanazungumzia swala hili na kupata suluhu ya kudumu. Lakini kutoka kwangu sina la ziada, tutakuja kwenu kuwapasheni ni yapi ambayo pia yameweza kujiri kutoka kongamano hili, na tawapasha watazamaji wetu mahali popote mlipo. Kwenu studio.